Prince, kwa maana Khaligraph ndio king wa East Africa na Africa always anachukua tuzo kila kitu. Ya, na uwezo wake kila hamna mtu asiyojua.
Sawa sawa. Bana.
Yeah. So
Tunaamini kwamba kwa hilo mzee, jamaa yuko, yani unajua na like kwa sababu ni miongoni mwa yani nimekutana na mtu ambaye anajiamini 100%. Anachokizungumza na yani unachokizungumza ni kama ushawahi kuingia katika hizi media na kati ni first time mzee.
yeah.
Au media ushawahi kuingia media tofauti tofauti, Lindi wapi?
Kwa kule hapana, kwa sababu sijawahi kuingia media.
Hujawahi kuingia media.
Yes, yeah.
This is the first time mzee.
First time.
Bwana, congratulations sana kukutana na baba baba telling you wao baba lao.
Thank you sana bro.
Kwa hapa Zanzibar hivyo tunaishi nao kitakatifu, sina kwa kuwapeleka. Tutafanyaje mwanangu, inabidi tuweze kupenya penya na sio humo tuweze kufikia. Mzee, tulikuwa tunasoma.
Yeah.
Idea zetu tulikuwa tunataka kuingia kwenye muziki au tulikuwa tunataka tufanye mambo mengine tofauti na mambo ya muziki?
Mi kwa sababu nilipata na bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya, sikupata sababu ya kusoma kwenda kutoka form 1 form 4.
Ndio. Mm.
Nilikuwa nasomeshwa na mama, lakini alikuwa yuko Dar, mimi niko Lindi.
Ndio.
Baba alisema nisomeshe kwa sababu yeye alitaka niende jeshini moja kwa moja.
Ndio.
Na rafiki zake kule. Sasa mama akasema ni bora nipate elimu.
Eh.
Ukiwa na elimu vitu vingine vyote vinakuja, tupata pesa.
Automatic, yes, sure.
Yeah, sure. Kwa hiyo ikawa rahisi sana yeye aliposema vile.
Eh.
Kwa hiyo baba akasusa, ikawa anasoma kwa shida sana.
Ndio.
Ya, anakaa na mama wa kambo, nasoma. Kwa hiyo nikachukia shule kiasi kwamba nikasema I don't need to be anyone.
Eh.
Sitaki kuwa mwalimu, sitaki kuwa doctor, sitaki kuwa nani.
Ndio.
Yeah, na sababu kule kwetu kuna madini.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeingia kwenye migodi nini, naenda machimbo, nikirudi nakuja na kama Jumatatu naingia mgodini, siku nyingine siingii shule kwa chimbo yani.
Eh. Eh. Eh, bana. Ah.
Yeah, mambo kama hayo.
Mzee mwanangu umepitia hustling za hapa na pale.
Mimi naelewa sana kwa hiyo mambo.
Hivi mzee tushaingia kwenye mahusiano eh?
Shangia.
Sikia tuna mtoto eh?
Mtoto tunaye mmoja.
Mmoja. Na yule mmoja tuliomkataa vipi? Au yule inakuwaje?
Yule
Taarifa zangu nilizokuwa nazo, udaku wangu na umbea wangu.
yule mmoja yule ilikuwa sio yule, kwa sababu hata kama wewe bro haiwezekani.
Ilikuwa sio yule. Eh.
Yaani demu mkutana naye hata miezi miwili haijaisha anakuambia ana mimba miezi 4. Yaani hata ukigawa kwa mbili haifiki yani.
Ni kweli. Kwa hiyo mwanangu utaka kuuziwa gunia kwenye gunia, utaka kuuziwa kwenye kitanda, alafu kitanda chenyewe kilikuwa kimetoboka, kitanda chenyewe cha mbao, alafu mbao zenyewe zimeharibika, zimeoza.
Yaani Ndai ilikuwa noma.
Kwa hiyo kachomoa hiyo.
Nikachomoa akasema hata kama una hela nini ni adoni kwa sababu
Nilipata hizo story, nilizipata mimi si mbea. Katika mji asikuachi, taarifa zako niko nazo.
eh bro. Nikajua nikashangaa umejuaje?
Ndio. Ah, mimi hizi taarifa zangu ni ndogo ndogo za hapa na pale. Na tuliamua kuingia kwenye game ya muziki.
Yeah,
Unajua game ya muziki wengine wanaingia kama ni biashara, lakini wengine wanataka tuuze sura tupate madem tuweze kutembea na maisha yaende.
ni kweli. Yeah.
Wengine wanataka upate umaarufu tu. Suggestion yako iko wapi wewe?
Kwa mimi nimefanya research kwa muda mrefu kwa sababu ni before kuanza kazi ya muziki niliangalia sana wasanii wetu wa Bongo, nikaona wengi wanafanya collab imetoka nje mwisho South.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema no, I can't do like this.
Okay.
Nataka kuhakikisha hii rap ambayo iko Tanzania inaenda mpaka out of, yani outside.
Mm. Ndio.
Yeah, ni kama wanaofanya labda sasa hivi Harmonize, Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio.
Nataka kuona zile collab za wasanii wa hip hop wanafanya kwenda mbali, nasikika Tanzania kama nchi zingine.
Ndio.
Kenya wanasikika sana.
Ya, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo na sisi tuna haki na sisi nchi yetu ni kubwa.
Ndio.
Yeah, we can do like this kwa sababu yeah, tuna vipaji kama tunajiamini, kwa nini tusifanye muziki wetu kwenda nje? Yeah, sure.
Tunaamini hilo.
Na niliamini hicho kwa sababu wengi nigundua tatizo ni lugha.
Sawa sawa.
Yeah, tumebase sana kwenye Kiswahili, hataki kuimprove.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikafocus sana kwenye mambo ya tour, nikasoma lugha nyingi. Na maana naongea Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza.
Mm.
I do all of this kwa sababu nataka kufanya Afrika kwa Tanzania iende mbali sana kwenye muziki wa hip hop.
Kweli ndugu yangu tutaweza.
Tutafika.
Kweli tutafika.
Yeah.
Woo!
Yeah.
Woo! We like it.
Yeah.
Bwana mimi namkubali mshikaji kosi ni mtu ambaye anataka kupambania muziki wa nyumbani TZ Tanzania kufika kule ambao anapoamini na ataweza kutoboa kwa staili kama hiyo hapo. Hivi mara ya mwisho kutongoza ilikuwa ni lini?
Da, ni juzi.
Juzi nilikuona pale barabarani.
Ndio.
Ndio.
Hivi lile jini mliwasiliana nalo?
Lile bwana mimi nilichukua namba ila sijajua kwa sababu nimesearch tena kwenye simu yangu.
Ndio. Eh. Eh.
Haki ya Mungu sijaiona ile namba.
Hebu tupe story ilikuwaje?
Kwa sababu hata mizunguko yetu yote na meneja wangu bwana Snow Right TZ, kwa maana inaonekana yeye ndo ameshare naye kwenye lunch kila kitu.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Afu ikaonekana namba ni dina, yeah.
Ilikuwa lunch dinner? Ndio, ndio. Ilikuwa kwenye dinner. Ndio.
Ya dina ni usiku kweli.
Sasa.
Wamekula vizuri, tumeenjoy, tumezunguka, lakini end of the day ikaonekana yeye
Eh. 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 Eh.
yani namba yake sawa ndio imechukuliwa, ya kwangu mimi ndio pewa imepotea.
Eh.
Hata sijajua kama bado anawasiliana naye au vipi, kwa sababu kuna wakati naona kabisa anaongea na simu, anatoka nje, tunakaa labda tuko safu kule, anatoka kabisa anaongea simu nje.
Eh.
Yule huyu jamaa anataka kuniuza au anaongea na yule jini?
Eh.
Unajua mpaka sielewi.
Bwana, muulize ni swali la mitego sana. Na mimi maswali yangu ni mitego kweli kweli yani siku ya leo. Eh?
Hatari sana.
Bwana, iko vizuri zaidi, tunazidi kusongesha gurudumu la Swaibu FM Radio katika vipindi pendwa la The Button baba baba papo la lila ambako unafungulia radio yako sasa hivi bwana, pindi kwa hewa ni The Button, tunafanya vizuri zaidi na kwa nazidi kuenjoy kidesign kama ile pale, na kitu kikubwa zaidi si najua nini ambacho kilichoweza kukaa mbele yetu, na tuko na ndugu yetu anajiita Prince na ni miongoni mwa mtu mimi nakuwa nafurahi kwamba anajamii ni nini anachoweza kukifanya katika kazi yake. Hivi katika maisha yako kitu gani huwezi kufanya?
Mimi siwezi kumdhulumu mtu kitu.
Huwezi kumdhulumu mtu kitu.
Especially ni pesa, kwa sababu najua tunatafuta kwa jasho kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ya, na nimeshadhulumiwa mara mbili tatu.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kuthaminisha ule uelekeo ambao mimi nausikia maumivu yale ile nilivyoipata.
Mm.
Unazungusha mzungu asubuhi mpaka jioni, jua kali.
Mm.
Alafu mwisho wa siku mtu anachukua tu labda 500,000, 600,000.
Eh.
Anakwambia mzigo atakuletea, labda ameshakula naye dili. Mimi nimepigwa hela juzi hapa.
Ndio. Ndio.
Tunakuwa na hizi program zetu za kufanya ili hawa mashabiki wetu watujue kiurahisi.
Ndio.
Unatakiwa weke blue tick kwenye Instagram. Kuna wale wataalamu ambao wamesomea wale.
Eh. Yeah.
Yule jamani rafiki yangu sana, nilimtumia hela, nilimtumia 500,000, lakini mpaka leo yani ananizungusha tu.
Mm.
Na nafikia shakula hela. Maana atakiwa aweke ki blue tick kwenye ile account yangu.
Ikubali.
Hivi hata nikisema hapa watu kwamba nenda kwenye Instagram account tazama Prince Rapizo, ukiandika tu inakuja moja kwa moja. Sasa hapa tena inawezekana hata mtu kaja akafake, maana zile account nimekuta ziko mbili tatu, watu washaanza kunifuatilia.
Ndio. Eh bana.
Kwa hiyo nahisi kabisa nitasema ile ambayo labda nimevaa maski ndio itakuwa rahisi kwa sababu
Eh. Kama mimi nilivyoposti katika page yangu, ina maana wafuatilie ile.
ndio. Yeah, kama ile.
Eh bana, iko vizuri.
Kwa hiyo tunadhulumiwaga sometime, ila sio vizuri.
Au vipi?
Sio vizuri.
Eh bwana, hivi ukiingiaga YouTube unakuwa unapenda kusearch nini?
Mimi huwa naangalia mara nyingi mimi huwa napenda kujifunza.
Unapenda kujifunza.
Huwa napenda kujifunza kwa sababu kila siku naongeza, lazima kila siku nifanye kitu kimoja kipya.
Ndio.
Yeah, especially ni kwenye kuimprove kama ni rap, kwa sababu before nilikuwa labda na jinsi ya kuandika na collect vitu ambavyo sijui, wenzetu wameendelea wanatufundisha sisi ambao bado hatuko vizuri.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo najitahidi kuangalia how to freestyle, labda how to write the song, how to get the ideas.
Mm. Mm.
Nakuta unapata idea tofauti kwenye emotional. Kama mimi sasa na tatizo la kutengeneza emotional, yani sina emotional ile.
Ndio, ndio.
Ya ndio maana hata kwenye feeling mademu akiniambia tu sikutaki, nampotezea moja kwa moja yani. Yaani siwezi kumrudia, yani ile kulialia siwezi yani.
Yaani kwamba feeling tena unaga hizo mambo.
Sina mambo hizo mwana.
Eh bana, eh bana, eh bana, eh bana. Hivi vitu gani upendagi kuvifikiria kichwani mwako?
Mimi sipendi kufikiria negative.
Negative.
Kwamba ase interview nitaikosa hii.
Eh.
Yani napenda kuwaza tu hii nahisi yani nikipata hii lazima kwanza lazima nipate yani.
Ndio. Nitabutua.
Tatusua ni ile nikipata tu chance ile tap imeisha hiyo.
Tufikie kule. Mm. Ni kweli.
Bwana, iko vizuri zaidi, niko na Prince Rapizo kidesign kama hiki hapa, tazidi kuzungusha hapa na pale, then tuweze kupata mambo mazuri zaidi kutoka kwake. Na unajua mimi ni mtu ambaye nachambua chambua kuweza kufika pale ambapo kweli Prince ni ndugu yetu wa faida, tuko naye tunaishi naye kitakatifu, na mimi huwa na penyaga penyaga kutaka kujua mengi sana kutoka kwake, na mradi tuweze kujua mengi sana, na yakifika kwetu inakuwa ni vizuri zaidi. Hivi mzee, tuna wazo hata la kuoa kwa sasa hivi kweli?
Eh.
Kwa sababu hii ninavyosikia hizi story kwa upande wako unavyoniambia, da, unaweza hata la kuoa kweli kwa sababu kipindi hiki?
Mm. Yeah. Ah, kwa mimi naomba tuseme bado sana. Kwa sababu sasa hivi nimefocus kwenye namna ya kuweka sawa.
Ndio.
Nataka kufanya watu kwa sababu soon nakuja na EP ya nafikiri January nitaiachia EP na tushaandaa ngoma 7.
Ndio.
Ni kazi ambayo nimefanya 2021.
Ndio.
All of this time this is the destiny of my dream. Ya kwa sababu nimeshafeli kote. Kwa hatima yangu imekuja kuishia kwenye muziki.
Ndio.
Ndio maana nikasema ngoja nisimamie hili swala.
Ndio.
Niwaaminishe watu kwamba kuna watu ambao wanaweza kuelimisha watu wengine.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo nina uwezo wa nachukua nafasi hii hata kuwaomba pia watu ambao wananisikia ya kunisupport kwenye YouTube, angalia Prince Rapizo, tayari kuna nyimbo ambazo nishachia before ya na Instagram, Facebook, all social networks.
Sawa sawa. Ndio. Jamani.
Ya utakuta kule kuna mizigo kwa unakuta ya kitu kama hicho.
Okay, point of design kama hapa. Mimi nakuwa nazidi kufurahi mwanangu Prince Rapizo, niko naye ndani ya mjengo. Na ndugu yangu Prince Rapizo ni mtu ambaye da yuko vizuri. Hivi mara mwisho kusoma gazeti ilikuwa ni lini?
Da, nakumbuka ni 2015.
Ndio ulisoma gazeti.
Nisoma gazeti.
Tena gazeti lenyewe lile kopo umetoka kufungia vitumbua. Bwana, sio kana kwamba umesoma gazeti kama umeenda kusoma gazeti au kufungia vitumbua.
Sababu ile.
Inakuwa ni ngumu sana siku kununua magazeti. Yaani unaona moja kwa moja ukanunua gazeti wewe kama wewe. Hivi kwenye Snapchat nini kinakukera?
Ah, unakuta kuna baadhi ya wale washikaji anacheka cheka pale mbele, yani anajifananisha kama na mdada hivi.
Ndio.
Unajua kuna tafuta mapozi ambayo tunaelewa ni wa kiume.
Ndio.
Kuna jinsia, wewe una jinsia tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usijitie yani unajiweka unacheka cheka nini ah ah.
Ndio. Hivi Prince, hivi kwa mfano ni wewe ni mwanaume rijari.
Yeah, sure.
Lakini unaigiza au una act zile series au una act kwamba wewe ni mwanamke.
Yeah.
Labda tumzungumzie Durivani saizi.
Yeah.
Yule ni mwanaume ambaye ana act kabisa character ya mwanamke. Je, tumekosa, yani tunaweza kusema kwamba tumekosa upembuzi au tumekosa kwamba kucreate tunaweza kufanya hivi au inakuwaje ile kwa upande wako unaizungumzia?
Ile kwa mimi ni out of focus kwa sababu ni mafikirio tofauti, yani ile ni kwanza ni utovu wa nidhamu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu kwa maadili ya kama Kiislamu, yeye ni Muislamu, anafahamu kuna zile vitu ambavyo huwezi kufananisha navyo.
Ndio.
Wanawake ni wanawake, hata kama unatafuta pesa hiyo ni haramu kwa sababu tunajua hivyo vitu hairuhusiwi, sio kitu kizuri.
Ndio. Okay. Furu kujipamba nini yani ile miwanja wanja sijui makeup.
Ya, yaani unakuta haswa sometimes wengine wanaume wengine kila mmoja kuna namna mwanamke anampenda.
Ndio.
Anaweza akakaa kama mwanamke fulani akasema mpenda yule style yake, akaja akatongoza siku moja akaona kama ameonewa, kumbe katamanisha. Kumbe katamanisha. Kwa unatakiwa sometimes unatakiwa uende na unasoma hata alama za nyakati.
Au vipi?
Yeah.
Ya bwana, ina bwana sana kama hapa mimi na masuala ya uchokozi kutaka kujua mengi sana kwa staili kama hapa. Yes, iko vizuri zaidi.
Yeah.
Bado tunaenda kusikiliza ngoma yetu ya ndugu yetu, sio mwingine wanamuita Prince Rapizo. Mzee, hapa ni mzigo nimekuja kushusha kwa mara ya kwanza ndani ya Swahili FM Radio katika pindi pendwa. Hapo nyumbani TZ Tanzania, nyumbani Zanzibar, wanaita The Button. Kwa upande wangu mimi nagusa button ili mradi tu play ngoma tuishi napo katika riff nini. Utakuja kuniambia baadaye ngoma umeielewaje na unaipa asilimia ngapi kwa staili kama hiyo hapa. Ngoma ni hii hapa, ishi nao vile ambavyo nilivyokuwa nawezekana. Baba baba papo la lila baba Prince Van. Sina kukukupeleka, ishi nayo.
Wakati wa kuisikiliza ngoma mpya tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake mpya. Ni wakati wa ngoma mpya. Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya, tunaifungua leo.
Sifai kwenye level na saka tuko. Fly na kuyo na leta tusho. Sifai kwenye level na saka tuko. Fly kwenye na kuyo na leta tusho. Kwenye level na saka tuko.
Saka to go.
Why nakuya naleta tushow. Why kwenye kitevu nasaka tudo. Why nakuya naleta tushow.
Yeah, always this.
My nigga people so the beat man. Let's go, let's go.
Let's go. Let's go. Hey. Yeah. Salute for P Beats. Yeah.
Yeah.
P Beats on this one. Yeah, P. Yeah. T C P.